Ni katika mkutano wa hadhara ulioitishwa na mbunge wa jimbo la Mbozi Japhet Hasunga kwa lengo la kusikiliza na kutafuta mwafaka baada ya wakazi zaidi ya 600 wa kitongoji cha Isela kulalamikia hatua za kutaka kuondolewa katika eneo hilo ili kupisha utanuzi wa eneo la hifadhi la Kimondo.
Wananchi hawako tayari kuhama kwa sababu sasa madam wakati tunaendelea kulichakata, maana hatujaliamulia. Pite muangalie ile milima, muangalie huku inakomiminika mpaka access kwenye maji kule, ili kusudi kitongoji kizima. Kama uamuzi wa serikali utakuwa ni kwamba wachukue, wasichukue kitongoji chote, yani mchukue kaeneo ambako wanaweza kupita, afu kwa watu wengine waendelee na maeneo yao.
Uamuzi huo umefuatia baada ya wananchi kutoa malalamiko juu ya namna iliyotumika kuondoa katika maeneo yao ambayo wamedai si namna sahihi.
Kuzakufa nomatahandole imbalepi.
Nitaenda wapi na uzee huu? Nitaenda kufa. Jamani, nisaidieni, nisaidieni.
Hamkutupa elimu semino Kama kitu jinsi mnavyoweza kuandaa watu.
Yes, elimu. Sawa sawa.
Kwa hiyo hilo ni kosa ambalo kwa kweli sisi tumegutuka.
Wakisema lilikuwa na semina, alikuwa na semina. Semina yake ilifikia kuanza kutumia mabavu zaidi kuliko kupatana.
Sasa sisi tuligundua Kimondo. Sasa tutatolewaje? Tunatakiwa tufaidike na Kimondo.
Hili la kusema wananchi mnahama, tukasema sana tunahameje sisi wakati hii ni dhahabu yetu?
Viongozi mbalimbali waliohudhuria mkutano huo pamoja na wazee wa kimila wakatoa maoni yao juu ya mpango huo wa kuondolewa kwa wananchi.
Rais wetu ni rais wa wanyonge, anawasikiliza wananchi wa chini kabisa. Mchakato huu muanze upya. Hawa wananchi wanatakiwa wapate semina ya kutosha. Mfumo uliofanywa na uongozi wa serikali haukuwa sawa sawa.
Ilitakiwa huko mbele kabla hapa ungepewa elimu mapema.
Dr. Chris Timbuka ni naibu kamishna hifadhi ya Ngorongoro, hapa anafafanua.
Kinachokosekana ni kwamba ushirikishwaji bado haujawa wa kutosha. Kwamba kuna haja kujadiliana, na kujadiliana mojawapo ndio kama tulivyofanya leo. Lazima tukae tujue kwamba na sisi tumethamini maoni yenu.
Kutoka hapa katika kitongoji cha Isela kilichopo kata ya Mlangali wilayani Mbozi, Robert Ngonya.